Bwana mpenzi wa Diamond Platnumz ambaye huyu bwana amekuwa naye kwa siri zaidi ya miaka mingi sana na alikuwa anamficha Zuchu, ameweza kuibuka hadharani, na hii ni baada ya Mange Kimambi kuweza kuweka wazi picha lakini pia na video za conversation zikiweza kuonekana Diamond Platnumz bwana akiwa anafanya conversation na huyu mwanadada anaitwa Miss Rita, na kilichotokea bwana ni kwamba ni namba halisi kabisa ya Diamond Platnumz ndio ambaye alikuwa anawasiliana na huyu mwanadada, na Diamond Platnumz amekuja kuweka wazi ya kwamba alikuwa kwenye mahusiano mazito kabisa na huyu mwanadada anaitwa Miss Rita, lakini waliweza kuachana tokea 2023, lakini mwanadada anadai kwamba ameweza kuachana 2024 Mei, kitu ambacho of course kimechukua nafasi kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu Diamond Platnumz bwana amekuja kuandika ujumbe huu na kuweza kuweka wazi ya kwamba nimeona kuna klipu zikisambaa mitandaoni zinazonihusu. Klipu hizo ni za zamani mwaka 2023 na zina zaidi ya miaka miwili nyuma, na mwanamke huyo pia niliachana naye takriban miaka miwili sasa, lakini pia nimemueleza mwenzangu niliye naye tukasameana na kuanza maisha mapya. Mwanamke huyo sasa ameamua kutumia klipu hizo na kuambatanisha na jumbe za uongo, lengo kuni blackmail na kutengeneza fedha. Jambo hili nilishalifikisha mahali husika, nimelifikisha mahali husika na taratibu za kisheria zinafuata. Shukrani. So huu ni ujumbe ambao Diamond Platnumz ameweza kuandika kuweza kuonekana kwamba alikuwa naye kwenye mahusiano ya kimapenzi huyu mwanadada kipindi hicho cha way back. Lakini message bwana za huyu mwanadada zinaonekana kwamba ni mwaka 2024 ndipo ambapo waliweza kuachana, na yeye ndiye ambaye aliweza kumwacha Diamond Platnumz, ikionekana kama vile anashindwa kuweza kumhudumia, kuweza kuprovide mahitaji yake, kuweza kumlipia kodi na vitu kama hivyo, kwa sababu ameshare screenshot hapa akionekana alianza kuchat naye kwamba babe, na kukumbusha hela tulipie hapa, ikimaanisha kwamba ni hela ya kodi hiyo aweze kulipia hapa. Lakini pia na video akaweza kushare akiweza kuandika hivi, babe, mapacha wetu wanazidi kukua, wanataka maembe sasa hivi. Ni mdada ambaye anaongea lugha ya Kiswahili vizuri zaidi, na Diamond Platnumz akaandika anamletea, akaandika haya. So ikafika Mei 6 bwana, Diamond Platnumz akamtumia message, babe uko wapi kwani? So huu ni ujumbe ambao bado unaonekana ulikuwa unaendelea conversation, lakini haijaweza kujibiwa na vitu kama hivyo. So imekuwa ni moja kati ya pigo kubwa sana kwa Zuchu ambalo limeweza kuibuka right now na limeweza kuchukua nafasi kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii na limekuwa hot kweli kweli, kwa sababu bado linazidi kuendelea na mengi yanazidi kuibuka, kwa sababu mwanadada anazidi kuyaibua mazito, na Diamond Platnumz tayari ameweza kuonekana amekubali kwamba alikuwa naye kwenye mahusiano. Na kwa Zuchu bwana, huko ndo vita ambako imekuwa kubwa sana mpaka hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii. So imekuwa ni moja kati ya issue ambayo inazidi kutrend sana na kuchukua nafasi kubwa sana mpaka hivi sasa. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe kwa YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako wa kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare, kwa sababu New Trending for better info.